السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Shi'atu Shaitani للشيخ Abi Abdullah Muhammad ibn Said Raslani hafidhahu Allah Ta'ala. Tuliishia katika nukta inayozungumzia itikadi miongoni mwa itikadi za Mashia, nayo ni itikadi ya at-taqiyya. Tukasema kwamba at-taqiyya kwa Mashia maana yake ni mtu kuficha kile anachokiitikadi na kudhihirisha kinyume na kile anachokiitikadi. Kwa lugha nyingine nyepesi tunaita uongo. Miongoni mwa akida za Mashia ni kuhalalisha uongo, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ametukataza katika kitabu chake katika ayati nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ila akhiriha. Allah tabaraka taala anasema, enyi ambao mmeamini, mcheni Allah tabaraka taala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya kisawasawa, mseme maneno ya ukweli, msiongope mkawa ni waongo. Lakini katika maajabu ni kuwaona mashia wao wanahalalisha uongo kwa jina la taqiya. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonya kuhusiana na jambo la uongo. Hakika ya uongo hupelekea mtu akaingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mashia wao wanajipamba na sifa hii ya taqiya. Anakuja anajidhihirisha kwako kama vile ni jirani mwema, kama vile ni rafiki, anakuja katika njia ya kukusaidia wewe, utaona kana kwamba ni Muislamu mwenzako, hususan hawa awamul muslimin, watu wa kawaida ambao hawasomi, hawaingii darasani. Kwa hiyo hawa mashia wanapokutana na awamul muslimin, na waislamu wa kawaida ambao hawajajua nini maana ya ushia, wanakuja katika vazi hilo kwamba ni watu majirani wema, marafiki, wanakusaidia katika baadhi ya haja zako. Kwa kuwa waislamu hao watu wa kawaida si wasomi na wala si watu wa kufuatilia mambo ya Waislamu, kwa hiyo wanawakubali mashia. Lakini kama ikitokea mashia wakikutana na wasomi kidogo, watu ambao wanajua nini maana ya ushia, wakiwauliza, bwana nyie mashia tunasikia mnafanya kadha wa kadha wa kadha, wanaapa kabisa, wallahi sisi hatufanyi hivyo. Si tunasikia mashia mnawatukana maswahaba, wallahi sisi hatuwatukani maswahaba. Sisi tunasikia kwamba nyie mashia mnafanya mutaa, sisi hatufanyi mutaa. Nyinyi mnawalani maswahaba, wanasema sisi hatuwalani maswahaba. Wanaficha ile itikadi yao ambayo ndio inaitwa nini? Inaitwa taqiya. Wanadhihirisha kinyume na vile wanavyoitikadi. Sasa hao ndio mashia. Taratibu taratibu ukiungana nao, kwa sababu Allah tabaraka taala ametukataza sisi kuwa na mashia, kwa sababu mashia ni waongo, na Allah ametukataza kuambatana na watu waongo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah tabaraka taala na muwe na watu wa kweli. Lakini mashia ni waongo. Maanake sisi tumekatazwa kuwa na watu waongo kama mashia, tusiwe nao, tusiambatane nao. Kwa hiyo ukiingia katika anga za mashia, ukijifanya wewe ni marafiki zako mashia, unaambatana nao, unaamiliana nao, ndio marafiki zako, umewasogeza karibu, utaanza kuzikubali itikadi zao taratibu taratibu. Wataanza kukuingizia swala la muta. Kabla ya muta kwanza wataanza kukuingizia swala la kuwa kufurisha maswahaba, kwamba wale maswahaba hawakuwa waadilifu. Na kwa kuwa wao wanataka huruma kwa watu, na vile wanavyoelezea ni kama vile historia fulani hivi, kama movie fulani hivi, unaanza kuwasikiliza na wewe unaitikisa kichwa chako, unawakubalia kwamba maswahaba walikuwa sio waadilifu, maswahaba walimdhulumu Ali, walimdhulumu Fatima. Vile vitu vinakuingia katika akili yako. Kwa hiyo wakitukana maswahaba, wakikufurishwa, wewe unaona kwamba ni sawa. Wanaingiza itikadi zao taratibu taratibu. Maana watakwambia Qur'ani kuna mapungufu, Qur'ani haijakamilika. Watakuelezea mambo ya mutaa, mambo ya liwat, mambo ya kuwaua masuni, kwamba wale ni watu wabaya, wale wamesababisha kadha wa kadha wa kadha. Na wewe kwa kuwa umejenga mahusiano ya karibu na watu hawa, utakubali wale yale wanayoyasema, na wewe utaingia katika itikadi zao. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuchukue tahadhari kukaa na mashia, kuwasikiliza mashia. Leo tu nimepita nimesikia watu wanasikiliza tena Radio Maarifa, nasema Allahu almusta'an. Lau kama ingekuwa sauti zetu zinasikika mpaka huko, huenda wangepata ABC. Lakini kuna sehemu nimepita nasikia watu wanasikiliza hiyo redio. Kwa hiyo tuache kila mahusiano ya mashia ambayo yapo baina yetu sisi, tuyakate. Hakuna kusikiliza redio zao, kwa sababu ndani yake kuna haya mambo ya itikadati ambayo tumeyaeleza, itikadi za kufria. Tusisikilize redio zao wala tusiangalie TV zao, sijui IBN huko, tusiangalie TV zao, wala tusiwe na mahusiano ya karibu na watu hawa. Wakichinja vichinjwa vyao watu wasile, wakitoa misaada watu waikatae, kwa sababu hivyo ndivyo wanavyoeneza dini yao mashia. Kwa hiyo katika mambo ambayo tulikuwa tukieleza jana kuonyesha kwamba mashia wao wana jambo la taqiya, na alhamdulillah sisi tunavyoeleza hivi vitu tunaeleza kwa mujibu wa vitabu vyao, si kwamba tunawasingizia kama wao wanavyotusingizia sisi. Sisi tunasoma kile ambacho wao wameandika wenyewe. Tunawazindua tu Waislamu kwamba nyinyi Waislamu msiotaka kusoma, wenzenu kwenye vitabu vyao wameandika kadha wa kadha wa kadha. Nyinyi ambao hamtaki kusoma, sisi tunawasomea na kuwazindusha ili muamke. Sasa tulipoishia jana, anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, warawa al-Kulaini, na amepokea imamu wao al-Kulaini fil Kafi, katika al-Kafi, an Ma'mar ibn Khallad, kutoka kwa Ma'mar ibn Khallad qala, anasema qala, amesema sa'altu Abul Hasan, nilimuuliza mimi Abul Hasan anil qiyami lis-salati, kuhusiana na kisimamo kwa ajili ya swala. Nilimuuliza mimi Abul Hasan kuhusiana na kisimamo katika swala kwa ajili ya swala. Faqala, akasema katika maelezo yake, qala Abu Ja'far, amesema Abu Ja'far, at-taqiyatu, hii taqiya, min dini, ni katika dini yangu, ndiyo mwenendo wangu.
Wa dini abai, na ndiyo dini, ndiyo mwenendo wa mababa zangu. Wa man la taqiyata lahu, na yule ambaye hana taqiya yeye, la dina lahu, mtu huyo hana dini. Kwa maana ili wewe uhesabike kwamba upo katika dini ya sawasawa iliyonyooka, unatakiwa ulazimiane na attaqiya, ulazimiane na uongo. Wa hum yaj'aluna attaqiyata, na hawa mashia wanajalia hii taqiya sajiyatan rasikhatan, wanajalia kwamba hii ni tabia yenye kukita. Sajiyatan, wanaijalia kwamba ni tabia rasikhatan, yenye kukita. Wa malakatan mulazimatan, na wanajalia hii taqiya ndiyo miliki yenye kulazimiana, yenye kulazimu. Wadhalika, na hilo, bimulazamatiha, ni kwa kulazimiana na hiyo taqiya, fi kulli halin, katika hali yoyote. Mashia wanalazimiana na taqiya katika hali yoyote. Wakiwa na mtu ambaye wanamwamini watafanya taqiya, wakiwa na mtu ambao hawamwamini pia watafanya taqiya. Ndio wanasema rawa Atusi, amepokea Atusi fil Amali, amepokea katika kitabu chake Amali, anasema an Abi Ja'far qal, kutoka kwa Abu Ja'far amesema alaikum bittaqiyati, lazimianeni na taqiya, lazimianeni na uongo. Mtume anaharamisha uongo, Allah tabaraka taala anaharamisha uongo. Kutila alkharrasun, wamelaaniwa waongo. Lakini mashia wanasema alaikum bittaqiya, lazimianeni na taqiya, uongo. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa minna, si katika sisi, man lam yaj'alha, yule ambaye lam yaj'alha, hakuijalia hiyo taqiya, shi'arahu wa ditharahu. Shi'ara ni nguo yake ya ndani, wa ditharahu, na nguo yake ya nje. Sawa, tumesoma katika lugha, si ndio hivyo? Haya, fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa minna, si katika sisi, man lam yaj'alha, yule ambaye hakuijalia hiyo taqiya, shi'arahu, ndiyo nguo yake ya ndani, waditharahu, na nguo yake ya nje. Manake ulazimiane nayo ndani na nje, ulazimiane na nini? Na taqiya. Ma man ya'manuhu, pamoja na yule mwenye kumwamini, manake lazimiana na taqiya. Hata ukikaa na mtu unayemwamini lazimiana na taqiya. Litakuna sajiyatahu, ili ipate kuwa ndiyo tabia yake. Ma'a man yahdharuhu, pamoja na yule mwenye kumtahadhari. Sawa? Mashia wanasema lazimiana na taqiya ukiwa na mtu unayemwamini. Ukiwa na mtu ambaye unamwamini, lazimiana na taqiya ili iwe tabia yako. Ikishakuwa tabia yako sasa, ukikaa na yule ambaye unamtahadhari, unamuogopa, itakuwa ni rahisi kwako wewe kufanya taqiya, kwa sababu umeshajifunza kwa mtu ambaye unamwamini. Sawa? Fa innahu laysa minna man lam yaj'alha, hakika huyo, hakika mambo yalivyo, si katika sisi yule ambaye hajaijalia hiyo taqiya, shi'arahu, ndiyo nguo yake ya ndani, waditharahu, na nguo yake ya nje, ma'a man ya'manuhu, pamoja na yule mwenye kumwamini ambaye anapata amani kwake. Litakuna, ili iwe, litakuna, ili iwe, sajiyatahu, ndiyo tabia yake, ma'a man yahdharuhu, pamoja na yule ambaye anamtahadhari.